Sehemu ya 63. Na nikukaribishe tena katika simulizi hii ya Penzi la Kahaba sehemu ya 63. Mtunzi wa simulizi hii ni John Darvis na kusimuliwa kwako nami Moda T ama ModelTiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 63, tujikumbushie sehemu ya 62 tulipoishia. Sehemu ya 62 tumeona Maria alishtuka baada ya kumwona mtu akiwa jalalani, kifua wazi. Je, mtu huyo ni nani? Kujua yote haya, endelea na mimi Moda T ama ModelTiffa kujua huyo mtu ni nani. Alex! Alitamka kwa sauti ya juu mara tu alipofika pale jalalani. Kitendo hicho kilimshtua kijana huyo aliyekaa pale chini na kumfanya anyanyue kichwa chake juu ili kumtazama ni nani aliyemuita. Sura ya Alex ilibadilika sana, na katika hali ya mshangao alimtizama sana binti aliyesimama mbele yake. Bila shaka alikuwa akivuta kumbukumbu ni wapi aliwahi kumwona binti huyo. Machozi yakaanza kutiririka kama bomba la mvua machoni mwa Maria, huku yakiacha alama ya mistari kwenye mashavu yake yaliyotuna haswa. Binti huyo alionyesha ameumizwa sana moyo wake kwa ile hali aliyomkuta nayo rafiki yake na mpendwa wa moyo wake Alex. Binti alitazama huku na kule kuona kama anaweza kupata msaada, lakini eneo hilo hakukuwa na watu zaidi ya wanafunzi na walimu ambao tayari kwa muda huo walikuwa wameshaingia madarasani. Binti alishindwa kumshika Alex akihofu huenda anaweza kukimbia, pia akashindwa kuondoka pale kwenda barabarani kutafuta usafiri, akihofia anaweza kumpoteza tena kijana huyo kwa mara nyingine. Wazo likatua ndani ya kichwa chake likimwambia, piga simu kwa ndugu waje kukupa msaada. Ndiyo, ni wazo zuri. Naye akakubaliana na akili yake afanye kama ilivyomtuma. Akafungua pochi yake ndogo ya kutunzia simu iliyokuwa ikining'inia shingoni mwake. Akatoa simu yake ndogo aina ya Nokia yenye rangi nyeusi. Akafungua menu ndani ya simu yake na kidole chake gumba kikajongea kwenye orodha ya majina ya watu ambao namba zao za simu zilihifadhiwa humo. Taratibu kikatua juu ya jina la Modo Teddy. Bila kupoteza wakati, akabofya button ya pili kutoka juu upande wa kushoto wa simu yake ili kuruhusu simu iende, yaani kupiga kwenye namba ya mhusika mwenye jina hilo. Kisha akaweka simu yake sikioni kusikiliza. Maria alisikia simu ikiita upande wa pili kwa mtu aliyempigia. Iliita kwa muda mrefu hadi ikakata yenyewe. Binti alipoona simu ya mtu aliyempigia imeita kwa muda mrefu imekatika, akahisi mtumiaji wa namba hiyo atakuwa aidha msalani au kwenye shughuli za jikoni. Akaamua kuandika ujumbe mfupi wa maneno SMS kisha akamtumia. Teddy akiwa bafuni anaoga, alisikia simu yake ikiita kwa mbali. Alikuwa ndiyo kwanza amejipaka povu zito la sabuni mwilini mwake. Akaipuuzia simu hiyo na kuendelea kusafisha mwili wake taratibu hadi alipoona umekuwa sawa. Akafungua mlango na kutoka bafuni. Akajifuta maji huku akisogea kitandani ilipokuwa simu yake. Akaishika simu hiyo janja ya kucharaza, watu wengi wanaita smartphone. Akapitisha kidole chake cha kati na kuchora herufi T kwenye kioo cha simu hiyo, na simu ikafunguka kuonyesha imetolewa loki. Mara tu simu ilipofunguka, ilionekana simu ambayo ilimpigia lakini haikupokelewa. Missed call pamoja na ujumbe mfupi wa maneno SMS ulioingia muda mfupi uliopita. Hakujali kuitazama ile namba iliyompigia, akapata shauku ya kufahamu kuhusu ujumbe ulioingia. Kwa haraka akafungua na kuanza kupitisha macho yake madogo kwenye ule ujumbe uliosomeka hivi: Bwana asifiwe. Dada, naomba ufike haraka hapa shule ya msingi Ilundi, nipo na Alex. Samahani, njoo na usafiri. Ha! Teddy aliachia kinywa wazi kwa mshangao kwa sekunde takriban 30. Mwisho akakurupuka kitandani alipoketi, akavaa gauni haraka bila kukumbuka kujipaka mafuta wala kurekebisha nywele zake. Akatoka hadi getini, akampa ishara dereva anayeishi mule ndani awashe gari waelekee sehemu ilipokuwa shule ya msingi Ilundi. Teddy akajipakia ndani ya gari, safari ikaanza. Shule ya msingi Ilundi ilikuwa ikijulikana sana jijini pale.
Hivyo haikumsumbua dereva kufika eneo hilo kulipokuwa na shule ya msingi Ilundi. Dereva alitumia mwendo mkali, wakapita njia za mkato, hatimaye wakawasili eneo la shule hiyo. Maria alipokuwa amesimama, macho yake yakiangalia sehemu yenye barabara kama anaweza kuona usafiri wowote kama bajaji. Ghafla macho yake yalitua kwenye gari moja ndogo ya rangi ya kijivu ikisimama, kisha akashuka binti aliyemfahamu vizuri. Wow! Maria alipiga kelele za furaha huku uso wake ukichanua kwa tabasamu pana mara baada ya kugundua binti yule ni rafiki yake kipenzi Modo Teddy. Alianza kumpungia mkono, naye Teddy alipomuona rafiki yake Maria alitabasamu na kuanza kumfuata aliposimama. Mara baada ya kumfikia Maria, walikumbatiana wakasalimiana, kisha marafiki hao wakasaidiana kumshika Alex mkono ambaye hakuwa na matata, wakamwongoza hadi ndani ya gari. Taratibu gari ikaanza kuondoka eneo hilo kuelekea nyumbani kwake Maria. Nyumbani kwa Adela. Adela aliendelea kuteswa na ugonjwa wake wa ajabu. Hali yake ilizidi kuwa mbaya siku hadi siku. Mara kwa mara aliposimama alihisi kizunguzungu kikali kikimwandama. Hali hiyo ilisababishwa na upungufu mkubwa wa damu kutokana na tatizo lake la kutokwa na damu mfululizo sehemu za uzazi. Ikafikia hatua akashindwa kabisa kujihudumia, kama kuandaa chakula na kufanya usafi wa nyumba na mwili kwa ujumla. Akawa ni mtu wa kulala tu kitandani. James hakumjali kumpeleka hospitali wala kumtafutia chakula kizuri. Alichofanya ni kumtupia tu silesi kadhaa za mikate pale kitandani na kuondoka zake. Alianza kumnyanyapaa mpenzi wake huyo, hakuthubutu hata siku moja kumsaidia kuoga wala kufua nguo zake. Mara kadhaa alionekana akitema mate na kubana pua kila aingiapo chumbani wanapolala. Akaenda mbele zaidi, akamhamisha chumba Adela na kumpeleka chumba cha store. Weka mbavu zako humo. Sasa ndo ufahamu nilikuwa na lengo gani kutoka kwa Alex. Nikupende wewe? Haha. Nilichohitaji nimeshakipata. Pochi imejaa imetuna, alisema James kwa sauti ya kilevi huku akimrushia mkeka Adela kwa ajili ya kulalia. Binti alishinda kutwa nzima bila kula. Njaa ilimuuma sana. Kiu nacho kilimkaba. Hakuweza kusimama kutoka humo store. Mwili wake haukuwa na nguvu hata kidogo. James alikuwa akitoka asubuhi na kurudi usiku wa manane akiwa amelewa. Mara kwa mara Adela alisikia sauti ya James akiwa amelewa ikitukana mule ndani. Tumbo ukichangia na njaa pamoja na kulala chini kwa muda wote vilimpa mateso makubwa sana Adela. Kumbukumbu zake zikarudi nyuma, akakumbuka jinsi alivyokuwa akiishi maisha mazuri nyumbani kwa Alex. Akakumbuka namna James alivyokuja kumpatia maneno mabaya kuhusu Alex, ambayo mpaka muda huo alishagundua hayakuwa maneno yenye ukweli wowote ndani yake. Alijilaumu sana moyoni mwake. Hakutaka kumsingizia shetani, bali lawama zote akazipeleka moyoni mwake. Aliumia zaidi na zaidi alipokumbuka ushirikina uliomfanyia aliyekuwa mume wake mtarajiwa. Machozi akaanza kumtoka machoni mwake pindi alipokumbuka tukio la kupigwa kwa Alex kule sokoni, kwani alifahamu fika chanzo cha mambo yote ni yeye. Alishindwa kuvumilia, akajikuta akiangua kilio kwa sauti kubwa iliyosikika vyema mule ndani baada ya sura ya mwanawe wa kiume Johnson kumjia kichwani mwake. Alijutia kusikiliza ushauri mbaya wa James hadi kufikia hatua ya kumtelekeza mwanaye akiwa na umri mdogo sana wa miezi 4. Hakufahamu huko aliko yu mzima au ameshapotea juu ya uso wa dunia. Majuto yalimzidi, akatamani anyanyuke pale alipolala atafute angalau kisu aweze kujiua. Kunyanyuka pale chini hakuweza, akabaki akilia tu kwa sauti kubwa. Wakati huo James ndio alikuwa amerudi kutoka kwenye klabu akiwa amelewa sana. Alipoingia ndani, alisikia vyema sauti ya Adela ikilia. Kutokana na kuwa watu wamelala, hali ya hewa ilikuwa tulivu, hivyo kufanya sauti ya binti huyo isikike vizuri. James alipatwa na hasira kali iliyochanganyika na kulewa, akatamani amuue binti huyo usiku huo, lakini wazo lingine likamjia, amtoe, amtelekeze mbali na hapo. Akafanya kama akili yake ilivyomtuma, akamfuata Adela huku akitukana matusi makubwa na kusonya, akamnyanyua na kuanza kutembea kuelekea nje kulipokuwa na gari yake. Akafungua mlango taratibu na kumweka Adela siti ya nyuma. Haraka akafungua geti la nyumba, kisha akarudi kupanda mbele na kuondoa gari kwa kasi.
Njia nzima aliangaza sehemu ambayo aliweza kumshusha binti huyo. Aliendesha kwa muda mrefu, lakini hakuna eneo linalofaa. Alizidi kusonga mbele. Hatimaye akaifikia barabara kubwa ya lami. Kulikuwa kweupe, asingeweza kumshusha pale. Mbele kidogo akaona bango kubwa likiwakawaka lenye maandishi yaliyosomeka vizuri, Upendo Dispensary. Akaona hapo hapo ndio sehemu inayofaa mtelekeze binti huyo. Akaendesha gari hadi karibu na pale akapaki. Akamnyanyua taratibu Adela na kumtoa ndani ya gari. Akaanza kuelekea mbele ya dispensari ile. Ilikuwa ni usiku wa saa 8. Wauguzi wote walikuwa ndani isipokuwa mlinzi tu. James alipofika pale alimshusha chini Adela bila kuongea chochote, akakimbia kurudi ndani ya gari na kuondoa gari kwa kasi, akimwacha mlinzi amepigwa na butwaa huku akimtazama binti aliyelala pale sakafuni. Nyumbani kwa Maria. Gari iliyobeba Maria, Alex pamoja na Teddy baada ya kupita mitaa kadhaa iliwasili mtaa anaoishi Maria. Dereva akapunguza mwendo taratibu akapeleka gari hadi usawa wa geti wa nyumba kubwa hiyo, kisha akapaki hapo. Maria na Teddy wakamsaidia Alex kushuka ndani ya gari kwa mwendo mdogo mdogo, wakaelekea ndani, wakimwacha dereva akigeuza gari kurudisha nyumbani kwa kina Teddy. Maria akasukuma mlango mkubwa ulikuwa umeegeshwa. Wote watatu kwa pamoja wakaingia ndani. Wakatembea kwenye korido moja kwa moja hadi sebleni ambako alimkuta mama Alex pamoja na mama yake Maria wameketi chini kwenye zulia laini wakiongea. Mwanangu, Mama Alex alisema kwa sauti kubwa iliyojaa mshtuko mara baada ya kumwona mwanae Alex pale sebleni. Alijaribu kunyanyuka pale chini alipoketi amfuate mwanae, lakini mama Maria alimzuia. Maria pamoja na wenzake wakaketi chini kwenye zulia wakiungana na mama zao. Mama Alex alijivuta akasogea alipokaa mwanae. Akaangua kilio cha uchungu huku akimpapasa mwanae usoni. Alizidi kuongeza kilio alipotazama upande wa kushoto wa uso wa mwanae. Jicho lilifungwa bandage iliyopoteza rangi nyeupe kwa kuwa una uchafu. Mama Maria akapata kazi ya kumbembeleza mwanamke mwenzake ambaye alilia kwa uchungu mwingi sana huku akimtikisa mwanae Alex. Oh mwanangu baba, umekuwa hivi mwanangu? Nini kilikupata baba yangu we? Mama Alex alikuwa akitamka maneno hayo kwa uchungu huku machozi yakizidi kumtiririka toka machoni mwake. Sauti kali ya kilio cha mama Alex ikachukua nafasi pale sebleni. Ungepata bahati ya kumshuhudia anavyolia, usingeweza kumtofautisha na mtu aliyefiwa na mzazi wake. Wakati wote huo, Alex alikuwa kimya amejiinamia kichwa chini kama mtu anayefikiria jambo. Mama yake Maria alijitahidi kumtuliza mama Alex kwa maneno ya busara kidogo, akapunguza kulia na hatimaye kutulia kabisa. Sasa mama, Alex ameshapatikana. Sifahamu tunachukua hatua gani juu ya hali alionayo. Maria alianzisha mazungumzo pale sebleni. Hapa inabidi tufanye mawasiliano na wachungaji wafike hapa kumfanyia huduma ya maombezi. Alitoa wazo mama Maria huku akiwatizama mmoja baada ya mwingine ili kuona wana maoni gani juu ya wazo lake. Hapana, mimi naomba kesho mtufanyie mpango wa usafiri turudi kijijini. Atakwenda kutibiwa kienyeji, alisema mama yake Alex. Maria na Teddy wakatoa mguno kwa wakati mmoja kama waliambizana kufanya vile. Dada, naomba unisikilize kwa makini na uweze kunielewa. Hakika hakuna kitu kisichowezekana mbele ya Muumba wetu. Amini. Amini sasa ya kwamba tukiomba kwa bidii bila kuwa na shaka yoyote mioyoni mwetu, tatizo hili litamtoka mwanao, kwa kuwa Bwana amesema imani yako itakuponya. Hivyo kuwa na imani thabiti moyoni, mwanao atapona. Mama Maria aliongea. Ni kweli mama, yapaswa tumtumainie yeye aliyetuumba, akatujaza pumzi ambayo ndiyo hii iliyotuweka mpaka muda huu tunatembea mitaani tukiringa. Alidakia Teddy. Ni chukizo kwa Muumba kwenda kwa waganga wa kienyeji kupiga ramli, kwa kuwa neno la Bwana linatuambia kuwa amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amfanye mwanadamu kuwa kinga yake, ikiwa moyoni mwake amemwacha Bwana. Aliongeza neno Maria. Sawa, nakubaliana nanyi, tumpeleke kwenye maombi hata muda huu, mwanangu aponywe.
Alisema mama yake Alex kwa sauti ya unyonge. Vizuri sana dada. Teddy, nenda kawajulisha wazazi wako taarifa hii na ifikapo saa 10 jioni mtupitie hapa tuelekee kanisani pamoja, alisema mama yake Maria. Wote walifurahi sana kuona mama yake Alex amekubaliana nao. Mama Maria akawasiliana na mchungaji kumpa taarifa juu ya ujio wao itakapofika muda wa saa 10 jioni ya siku hiyo. Teddy akaaga ili kurejea nyumbani kwao huku akimwacha rafiki yake Maria akianza kupika chakula cha mchana. Kama walivyokubaliana, baada ya kupata chakula cha mchana walijiandaa. Saa 10 kamili jioni, Mama Teddy na mwanae walikuwa nje ya geti ya gari lao wakiwasubiri. Muda kidogo akina Maria wakawa tayari. Familia nzima wakaingia kwenye gari, safari ya kanisani ikaanza. Walipofika kanisani, walikuta wachungaji wakiwasubiri. Walisalimiana kisha kuanza ibada ya kuimba nyimbo. Baada ya hapo, kipindi cha maombi kikawadia. Alex akasogezwa mbele. Wachungaji watatu wakaanza kuomba. Kila alivyozidi kuomba, Alex alianza kukakamaa mwili, akijinyonga-nyonga huku akitoa sauti za ajabu. Mwisho akadondoka chini, akawa kimya. Wachungaji wakaendelea kuomba huku waumini wakiimba nyimbo tulivu za kuabudu. Wengine walilia na baadhi walisikika wakinena kwa lugha. Ghafla Alex akakurupuka alipokuwa amelala. Akawa anajitazama mwilini huku akishangaa kuwepo eneo lile asilolifahamu. Watu wengi waliokuwepo pale wakaanza kushangilia kuimba nyimbo za furaha kumsifu Muumba wao. Adela akiwa dispensary. Mlinzi baada ya kushangaa huyu kijana aliyemleta binti na kumlaza chini sakafuni kisha kuondoka kwa kasi, ana uhusiano gani naye? Akawaza, yawezekana kijana huyo hana pesa za matibabu, ndiyo sababu akamtelekeza hapo chini. Hata hivyo, wazo hilo halikuingia akilini hata kidogo. Akajiuliza, inawezekana vipi mtu awe na uwezo wa kumiliki gari halafu akose kiasi kidogo cha pesa cha matibabu? Alisogea alipolala Adela akaanza kumsemesha. Dada, dada, nisaidie nakufa, alisema Adela kwa tabu sana. Mlinzi akakurupuka na kwenda kuwaita wauguzi ambao walikuja mbio mbio wakiwa na kiti cha wagonjwa. Walipofika nje hawakupoteza muda kumtizama. Wakamnyanyua na kumweka juu ya kiti kisha kuanza kumsukuma kuelekea wodini. Adela akaanza kupatiwa matibabu haraka. Madaktari na wauguzi walikuwa haraka kumpatia huduma ndani ya muda mchache tu. Drip ya maji pamoja na damu zilizoonekana zikipeleka damu na maji kwenye mishipa huku zikiwa zimening'inia kwenye mlingoti pembeni ya kitanda alicholala. Pamoja na kuwa na vyumba vichache vya kulaza wagonjwa, dispensari hiyo ilikuwa na huduma nzuri sana. Wagonjwa walihudumiwa kwa kila kitu hadi chakula. Adela aliendelea vizuri kutokana na matibabu aliyopewa. Baada ya wiki moja alipona kabisa. Damu ilikomaa kabisa kutoka kwenye sehemu za uzazi, huku tumbo likipoa maumivu yote yakapotea. Kazi ikaja kwenye kulipa bili ya matibabu ambayo ilikuwa kubwa mno. Binti hakuwa na pesa. Akaomba kuonana na mmiliki wa dispensary ili amweleze kwamba hana uwezo wa kulipia bili ya matibabu aliyopatiwa. Daktari hakupinga, akafanya mawasiliano na bosi wake kumweleza ombi la binti huyo kutaka kuonana naye. Bosi hakuona sababu ya kukataa kuonana na binti, akahisi huenda ana jambo la maana. Akafunga safari hadi kwenye dispensari yake. Alielekea ofisini kwa daktari akimsubiri binti huyo afike. Baada ya muda, binti aliingia mule ofisini akiongozana na daktari. Adela mwanangu, bosi alitoka na maneno hayo huku macho yake yamemtoka kwa mshangao. Mama Mkumbo, Adela naye alisema huku ameganda mlangoni kwa mshangao. Mama Mkumbo ambaye ndiye bosi mmiliki wa dispensari hiyo akasimama, akatembea taratibu hadi aliposimama Adela, kisha akamkumbatia kwa nguvu huku akimwambia, twende nyumbani mwanangu, nimekukumbuka sana. Kisha akamshika mkono na kutoka naye nje. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Adela amechukuliwa na Mama Mkumbo. Itakuwaje akiondoka naye? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama ModelTiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kinaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.